J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Ukitazama kalenda yako leo ni Mei 18, 2024. Karibu kwenye Sport Info, taarifa za kisoka, tetesi, updates mbalimbali ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa. Na kama bado haujakwisha subscribe, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba moja wa burudani na michezo, nikimaanisha J&R Mtita TV. Tembelea pia peji zetu za mitandao ya kijamii, tunapatikana kwenye Instagram, Facebook, TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Na udhamini mkubwa tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo wamenituma nikufikishie siku hii ya leo. Sasa leo nataka nikupe rekodi sita ambazo zinasakwa nusu fainali kombe la shirikisho maarufu kama CRDB Bank Federation Cup au linaitwa FA. Zamani likiitwa Azam Sports Federation Cup, lakini sasa hivi CRDB ameingia kama mdhamini mkuu, kwa hiyo linaitwa CRDB Federation Cup. Sasa wakati mechi za nusu fainali ya kombe la shirikisho FA zikichezwa siku hii ya leo, tukishuhudia Azam FC akimchabanga Coastal Union bao 3-0, na kesho itakuwa pale Arusha kati ya Young Africans dhidi ya Ihefu ambao pia wanaitwa Singida Black Stars. Sasa rekodi sita tofauti zinaweza kuwekwa au kufikiwa au kushindikana kuvunjwa kutokana na matokeo ambayo yatayopatikana. Nusu fainali ya kwanza imeshachezwa leo uwanja wa CCM Kirumba Mwanza, ilikuwa saa 9:30 alasiri baina ya Azam dhidi ya Coastal Union ambapo tumeshuhudia mabao 3-0. Lakini pia nusu fainali ya pili itakuwa pale katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Arusha, itakuwa pia majira ya saa 9:30 alasiri. Rekodi inayosubiriwa kwa hamu ni kuona kama inaweza kuvunjwa ni ile idadi kubwa mabao kuwahi kufungwa katika mechi za nusu fainali ya mashindano hayo, ambapo hadi sasa msimu ulioisha idadi kubwa mabao kwenye hatua nusu fainali ni ile ya 2015-16 ambapo mechi zake za nusu fainali zilikuwa na mabao 7, na mpaka hivi sasa tunaona katika mechi za nusu fainali, mechi ya leo tu tayari imeshatoa mabao 3. Tusubirie sasa. Rekodi hiyo nusura ifikiwe katika msimu wa mwaka 2019-20 ambapo mabao 6 yalifungwa, lakini msimu wa mwaka 2016-17 yalifungwa mabao 2 sawa na ule msimu wa mwaka 2020-21, na msimu wa mwaka 2017-18 yalifungwa mabao 5. 2018-19 yalifungwa mabao 3 na ule wa 2021-22 likifungwa bao 1, na msimu uliopita yakipachikwa mabao 4. Ushindi wa Yanga Jumapili utaufanya kuboresha rekodi kwa kuwa timu ambayo inatinga mara nyingi zaidi ya hatua ya fainali ya mashindano hayo tangu ilipoanza msimu wa mwaka 2015-16, ambapo hadi sasa inaongoza kwa kufika hatua ya fainali, yani wanaongoza wamefika takriban mara 4. Kama Yanga itakwama mbele ya Ihefu siku ya kesho, Azam inaweza kuungana nayo kama timu ambayo inatinga fainali kwa mara ya kwanza ikiwa inaifunga Coastal Union, kwani nayo inatimiza fainali yake ya 4 ya mashindano hayo. Rekodi ya 4 inayosakwa kwa Ihefu ni kutinga hatua ya fainali ya mashindano hayo kwa mara ya kwanza, kwani haijawahi kufanya hivyo tangu kuanzishwa kwake. Ingetokea Coastal Union kama ingeibuka na ushindi dhidi ya Azam FC leo, ingekuwa imeandika rekodi yake yenyewe ya kucheza hatua hiyo kwa mara ya pili tofauti, kwani tayari imeshafanya hivyo kwa mara moja, ambapo ilikuwa msimu wa mwaka 2021-22 ambapo tunakumbuka fainali ilichezwa dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Kiungo Jonas Mkude na mabeki Dickson Job na Kibwana Shomari, kama Yanga itaingia fainali, wataweka rekodi ya kuwa wachezaji ambao wamewahi kushiriki mechi nyingi za fainali ya mashindano hayo, ambapo hadi sasa wamefanya hivyo takriban mara 4. Lakini fahamu Yanga yenyewe itakuwa na matumaini makubwa kwa Clement Mzize ambaye ni kinara ufungaji kwenye mashindano hayo akiwa amefunga mabao 5, akitaka kuvuka rekodi yake msimu uliopita, huku Ihefu yenyewe ikiwa inasubiria miguu ya kiungo mshambuliaji anaitwa Maruf Shakei mwenye mabao 2 kuibeba katika mechi hiyo ya siku ya kesho. Hizo ni baadhi ya rekodi ambazo zinasubiriwa kwa hamu kutokea, na ile rekodi ya mabao tunaona leo tu peke yake Azam FC wakiwa wamemchabanga Coastal Union ya pale Tanga katika uwanja wa CCM Kirumba Rock City Mwanza, jumla ya mabao 3-0. Vipi kesho upande wa Ihefu dhidi ya Young Africans katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid pale Arusha? Maoni yako niachie hapo chini. Usisahau kusubscribe pia. Unadhani rekodi hii itaenda kufikiwa na kuvunjwa?
Niachie maoni yako hapo chini. Na udhamini mkubwa tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani, Kibaha pale, inayotangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa msimu wa masomo mwaka huu 2024. Shule ikiwa na mandhari nzuri, vyumba vya madarasa ya kisasa, maabara kwa ajili ya kujifunzia masomo ya sayansi ikiwa imesheheni vifaa vya kimaabara, vyumba vya maktaba vikiwa vinapatikana na walimu wenye weledi na ufanisi mkubwa katika ufundishaji na kumwezesha mwanafunzi kupata matokeo mazuri. Sullivan Provost Boys Secondary School pia wanatoa masomo ya ziada kama kilimo biashara, somo la muziki na lugha ya Kichina, na pia wanatoa masomo ya michezo pale wanafundisha kama football, basketball kwa walimu ambao wapo pale kama coaches wenye taaluma kubwa, watamwezesha mwanafunzi kuweza kupata knowledge hiyo. Tunafahamu michezo hivi sasa ni ajira. Tembelea ukurasa wa Instagram wa kwao kwa jina la @SullivanProvostSchools. Tembelea website yao ya www.sullivanprovost.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana @SullivanProvostSchools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School for quality education.